Tuzo hizi hapa kuna wasanii wengi sana ambao wamekama wamezitenga hivi, wamezikataa hizi tuzo na wakaamua kabisa kujitoa, wengine ambao walikuwa kwenye nomination na wakaamua kujitoa. Blue, kama wewe hizi tuzo ulivyoziona wewe zina kasoro gani ama wale wasanii ambao wamejitoa unadhani ni kisa ni kipi ambacho wamekiona ndio maana wakafanya hivyo?
Mi siwezi kujua sababu zao wenyewe kwa nini wamejitoa, lakini mi nafikiri wamekurupuka sana kwa sababu ni wamefanya kitu cha haraka, kwa sababu unaona tofauti ya zile za mwanzo na hizi. Kwanza kuna distance hapo, alafu kingine watu wanajua kabisa kama tunaanza upya ujue. Kwa hiyo sasa kwanza tunaanza, alafu ukijiweka pembeni utoi support haionyeshi picha nzuri, kwa sababu tunajua kuna wasanii ambao tuzo zimefanya wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo mimi japokuwa sina tuzo, lakini naamini kumpa mtu tuzo kuna saidia kumuongezea chachu ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwa mimi kuhusiana na wale waliojitoa au labda kuna kasoro yote, mimi nafikiri ni mwanzo, inabidi tusapotiane sana, ndo kwanza huu mwanzo ndo kwanza unaanza vizuri. Kwa hiyo watu nafikiri mbele kama kutoka kuna wataika tu sawa.
Kama legend, labda kitu gani cha msingi ambacho kinapaswa sasa hivi kuwa kwenye tuzo hizi ambazo sasa hivi zimeanza siku ya leo?
Kwa mimi nimefuatilia pale, nimeona tu hakuna issue yote mbaya, lakini nafikiri sio kama najipakulia nyama, lakini waweke tuzo za heshima babu. Yani kuna wale wengine wanahitaji hata kushindana mtu.
So you mean kwamba Baisa anahitaji heshima yake?
Sijui, ila kuna watu pia wanahitaji heshima ukitoa mimi. Yeah.
Sasa tukitoka hapo kwenye heshima hapo, leo kuna best hip hop artist of the year kama Legend, unadhani ni msanii gani ambaye ana deserve hii tuzo siku ya leo?
Wako wengi, lakini katika hao wawili hapo kwenye Rapture na nani mwingine kwenye ile category wapo? Nani?
Kuna Nay ambaye tayari amejitoa.
Ni mwingine? Lunya yupo kwenye nini? Rapture, Lunya namuaminia pia. Lunya yuko vizuri, amefanya vizuri sana. Rapture pia amefanya vizuri sana. Yeah, wamefanya vizuri wote.
Hapo tunampa tuzo. Legend anasema.
Rapture apewe.
Apewe Rapture.
Apewe Rapture. Ametengeneza nyimbo ambayo inaihusu jamii. Ile nyimbo yake ya Lisa inaihusu jamii na tumeona wote imepokelewa kwa nguvu. Na yule dogo yani alikuwa anafanya nyimbo ya kuchana kutengeneza watu wengi kumpokea vile, anatakiwa apongezwe.
Iko safi.
Yeah.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.